Fulani tutamuona. Tutamuona kama tamaliza mwaka, tutamuona. Tutamuona. Wewe ndio utakufa kabla mwaka hujaisha. Acha hizo tabia. Acha kabisa. Wewe umekuwa shetani kabisa.
Wako watu hapa, wakati ninahubiri kuna mtu mwingine moyo umekataa kabisa, umepingana na haya anasema, na mimi nasema katika jina la Yesu, ninasema kama ilivyoandikwa, utakuwa mtakatifu kama Bwana alivyo mtakatifu, na hakuna yoyote mwenye dhambi ataingia kule mbinguni. Watakaorithi mji ule ni wale waliofua mavazi yao. Lazima mavazi yafuliwe.
Biblia inasema atendaye haki yuna haki, kwa kuwa Mungu mwenyewe ana haki, lakini atendaye dhambi ni wa shetani. Lakini amekutana na simba, amekutana na dubu, amekutana na kina Sanbalati, amekutana na kina Goliati. Ng'oa hiyo roho ya Goliati, Mungu atakudai. Ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa, acha.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Wokovu ni haki yako. Mwambie uzima ni haki yako. Mwambie utajiri ni haki yako.
Mwambie kutawala ni haki yako. Mwambie furaha ni haki yako. Mwambie kuzaa ni haki yako.
Haleluya, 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 haleluya.
Hiyo haki inamwagika, hakuna atakayezuia.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, amina.
Na wakati unamwaga mvua ya haki,
Ninamkaribisha mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Fred Msungu kwa ajili ya neno la uzima mchana kwa leo. Haleluya, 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 haleluya. Amina. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Yesu. Haleluya. Yesu. Ni tabibu waka imbeni peke. Oh, imbeni. I can see. Oh, Yesu Bwana
Pia na hatia ametuchukulia, twenendeni
Na amani hata kwake mbingu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
peke hilo jina uliona
Mbona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa.
damu jina la Yesu yuna haki asishindwe na oh, tuimbe.
Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Sikiliza, tunapoimba ubeti, simama juu. Kila mume asimame
Mme asimame
sifa zake zivu.
sifa zake zivume, wanawake na washike kusifu jina lake.
Wanawake ona kusifu jina oh,
Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, peke limetukuka jina lake Yesu.
jina na vijana
Na vijana wote tena wampendao sana waje kwake, wawe wake kwa kutumishi wake.
wote waje tuimbe.
Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, peke limetukuka jina lake Yesu.
Ukiwa umeinua mkono wako juu, Mungu wewe utabaki kuwa Mungu tu milele yote, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu tu.
Ndio Bwana,
Wewe ni Mungu wala hakuna mwingine. Uliyemtoa Daudi kutoka kwenye kuchunga kondoo ukamwinua, utabaki kuwa Mungu tu. Ukawavusha wana wa Israeli Jehova kwenye bahari ya Shamu, mahala ambapo kwa akili za kibinadamu hakuna mtu alifikiria. Wewe utabaki kuwa Mungu. Na wewe ndio tabibu wa karibu, tabibu wetu Jehova unayetuponya, na hata tukiuma magonjwa makubwa unatuondolea. Ni wewe Mungu unatulinda na ajali, unatulinda na kila hila, unatulinda na unatuepusha na kila mitego ya adui. Tunakutukuza, pokea sifa za vinywa vyetu, sifa za mioyo yetu Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mchana huu Bwana. Umetupa tena nafasi nyingine ya kusikia neno lako.
Neno hili kawe uzima kwetu, maana neno lako ndo umetuma. Umeandikwa ya kwamba ulituma neno lako nalo watoa watu wako katika maangamizi yao. Mchana wa leo Bwana, tukatoe kwenye vifungo, ukatutoe kwenye maangamizi, ukatutoe Mungu katikati yao, katika jina la Yesu. Wako waliokata tamaa, waliovunjika mioyo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ni Bwana, kutana nao, kutana na mioyo yao. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Na mimi nalibariki jina lako kwa sababu uko hapa. Utasema na mioyo yetu, utaganga mioyo yetu katika jina la Yesu. Utaachilia yale maji ya uzima naye yatamiminika na kutilika kwetu katika jina la Yesu. Nami naomba na kushukuru. Mtu mmoja anayeamini aseme amina ya kueleweka. Sema tena amina ya kueleweka. Wakati wa mikono yako iko juu kimshangilia Bwana Yesu. Unaweza kuketi. Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 26 nitasoma. Haleluya. Naweza kuongeza hai kidogo. Mstari wa 26 Biblia inasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu. Sura ya 19 hiyo hiyo Mambo ya Walawi sura ya 19 nitasoma mstari wa pili tu. Biblia inasema, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uambie, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, watu wa Mungu. Tumepata neema tena mchana huu ya kwamba tunaweza kulisikia neno la Mungu. Ninaomba unisikilize kwa makini kwa sababu tutakuwa na muda mchache tu, na inawezekana haya umeyasikia kwa muda mrefu na hata leo umeyasikia pia, lakini Bwana anataka aseme na wewe kwa namna nyingine ya tofauti. Andika kichwa cha somo, utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaenda shule hawana peni wala daftari na wanaenda shule kusoma? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaenda ofisini na hawana funguo za ofisi na wanaenda kufanya kazi? Mungu wetu ni zaidi ya shule. Mungu wetu ni zaidi ya kazi ulio nayo. Mungu wetu ni zaidi ya chochote kile ambacho wewe unafikiri labda kinaweza kikakupa furaha au kikakupa maana kwenye hii dunia. Hakina maana zaidi ya Mungu. Ukija kanisani, mheshimu Mungu. Uwe na daftari, uwe na Biblia, uwe na peni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka askofu alisema hili kwamba mashemasi pale wahakikishe watu wanapoingia hapa wana daftari, wana peni, wana Biblia. Kuna peni ziko ofisini kule, kama mtu hana peni hana daftari anatakiwa achukue aandike. We kama uandiki, wewe unajifunzaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu. Utakatifu ni swala pana sana.
Lakini nataka nizungumze maana hizi mbili tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwanza kwamba utakatifu ni kupenda kile ambacho anakipenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupenda kile ambacho anakipenda Mungu. Lakini pia maana ya pili inafanana na hii kwamba ni kuchukia kile ambacho anakichukia Mungu. Maana ya kwanza ni kupenda kile ambacho Mungu anakipenda. Lakini maana ya pili ni kuchukia kile ambacho Mungu anakichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini tu. Sikilize kwa makini. Tumesoma neno la Mungu, tunaona Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 26, anawaambia hawa watu, waambie hawa watu watakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu na mimi nimewachagua nikawatenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watakuwa watakatifu kwa sababu Mungu mwenyewe ni mtakatifu. Kwa tafsiri yake maana yake utakatifu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila anachokikata Mungu maana yake ndiyo hicho na wewe unataka ukikatae. Kila ambacho anakitaka Mungu ndo hicho unataka ukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia watu wajitakase kwa sababu yeye Mungu ni mtakatifu. Yaani huyu Mungu ni mtakatifu. Kwa mtakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Na ndio siku ile hata walipotengeneza ile ndama, unaona Mungu anachukia. Anamwambia Musa, hao watu nitawapoteza kabisa na nitasahau kama niliwaumba hao, kwa sababu Mungu hafanani na miungu mingine, hafananishwi na kitu kingine chochote. Ndio anamwambia Musa, nitawafutilia mbali. Musa kakaa faraga na Mungu ili aongee naye kwamba Mungu gairi mambo haya. Maana yake tunaomba rehema. Naomba rehema mimi mwenyewe, naomba rehema hata kwa ajili watu wako, ya kwamba Mungu usigairi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali linakuja hivi, kile unachokipenda au kile unachokifanya ndicho hicho ambacho Mungu anakipenda au anakifanya? Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unakipenda au kile ambacho unakifanya, hicho ndicho Mungu anachokitaka, hicho ndicho Mungu anachokifanya, kwa sababu anasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Mtakuwa watakatifu. Ukisikia neno utakatifu, ujue kuna baadhi ya mambo hapo yameondolewa ili ukae kwenye utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona pale kwenye ile sura ya 20 mstari wa 26 pale mwisho anasema maana nimewatenga. Manake huyu mtakatifu anakuwa ametengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa ametengwa, kuna baadhi ya mambo hawezi kufanya, atayangalia tu kwa macho. Kama alikuwa mlevi hawezi kunywa tena, maana imeandikwa kuanzia sasa hamwezi kulewa tena kwa pombe, kwa mvinyo, mtalewa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa muongo, hawezi tena kuwa muongo, maana imeandikwa waongo wanaenda kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kile unachokifanya, kile unachokifanya, yale maneno unayoongea, kama umemeza kompyuta, hebu jaribu kutafakari, ndivyo Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka.
Huo ndo utakatifu. Manake mtakatifu lazima atafanana na Mungu. Tabia.
Tuliona kwenye mkesha juzi hapa
kwamba kuna tabia mtu akiona anasema
we Petro, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Anasema mimi simjua. Hapana,
hata unavokataa unaonekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu, manake unafanana na Mungu mwenyewe. Tabia zako zinafanana. So tunaposema huyu mtu ameokoka, manake ametengwa kuanzia tabia, mienendo, kuongea, kuzungumza, hata muonekano wake unaonekana huyu mtu ametengwa, amempokea Yesu, na huyu Yesu amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Swali, nyakati tulizonazo ni za mwisho, na hizi ndio nyakati watu wanapenda mambo laini, maneno laini. Utabarikiwa mjini na mashambani, utabarikiwa uingiapo utokapo. Lakini watu hawataki kukemewa tabia zao, watu hawataki kusemwa mienendo yao. Anataka aingie kanisani ameoa wake wanne wawili, anataka aingie kanisani anatembea na waume za watu, anataka aingie kanisani na anaiba. Wewe umekuwa kibaka, unakaba, unataka uingie kanisani na tusikwambie kile unafanya. Umekuwa muongo muongo, tusikwambie. Wewe unavunja kwaya, unaharibu huduma za watu, unataka tusikwambie. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Jipime kwenye viwango kama una viwango vya kulingana na huyu Mungu.
Sema amina hata kama ni ngumu.
Na mahala ambapo Mungu anatembea na watu, lazima tunakuwa na hofu ya Mungu. Lazima uwe na hofu ya Mungu.
Huwezi kufanya kila jambo tu. Huwezi kufanya. Ndio maana kuna mambo utasikia fulani msimwambie hilo. Sasa nyewe mnaozungumza hayo mambo ambayo hamtaki kumwambia fulani, manake nyinyi mko nje ya mstari. Na mnajiona mko kawaida na mnaingia kanisa na mnaimba na kwaya. Si uache. Yesu anarudi eti. Kazi yako itateketea. Itateketea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Acha. Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Mwamshe anayelala, mwambie ana malengo gani.
Yaani ukiona unajisikia vibaya wakati wa neno, njoo tu upige magoti hapa mbele, wakati tunaendelea Mungu anaendelea kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati wa neno, wakati inaendelea na unajisikia sikia vibaya, njoo upige magoti hapa. Wakati tunaendelea, wewe Mungu anaendelea kuachilia uponyaji. Usikae huko shetani akakufunga akakuminya. Tuko hapa kumbe wewe hauko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Utakatifu ni sura ya Mungu mwenyewe. Tunapozungumza Mungu, habari za Mungu, tunapotaja utakatifu tunamzungumza Mungu mwenyewe. Na watu hawa ambao wametengwa lazima wafanane na Mungu.
Manake wanakwaya lazima wafanane na Mungu, wana maombi lazima wafanane na Mungu, na ile familia iliyookoka lazima ifanane na Mungu. Mbona nje tupo na ndani tupo? Tofauti yetu ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe vijana.
Tuko tayari kubadilika. Huu ni mwaka wa haki. Tunatakiwa kubadilika. Tumeona hapa ya kwamba ili tupate haki lazima tuwe na haki. Moja ya sifa ya mtu mwenye haki ni kuwa mtakatifu. Hiyo ndio haki ya kwanza kwa mtu yoyote aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Ni utakatifu. Na watu hatupendi utakatifu. Tunakuja kanisani na kwa waganga tunaenda.
Ukiendelea kusoma kwenye hicho kitabu, Biblia inasema msiende kwa wachawi. Mungu anakataa, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasiende kwa waaguzi, wasiende kwa wachawi. Mungu anakasirika. Unakuja kanisani lakini biashara zako unafanya, unachuma ulete, unailizi kwenye hizo biashara. Kanisani unajisumbua na tusindikiza kina Fredi ambao tumeamua kwenda mbinguni. Achaga hayo mambo kwa jina la Yesu, na Bwana akuponye leo. Kwa nini kujisumbua sasa? Nakuja unacheza mpaka jasho inatoka na mbinguni huendi. Kuna kazi gani?
Wako watu hapa, wakati ninahubiri kuna mtu mwingine moyo umekataa kabisa, umepingana na haya anasema, na mimi nasema katika jina la Yesu, ninasema kama ilivyoandikwa, utakuwa mtakatifu kama Bwana alivyo mtakatifu, na hakuna yoyote mwenye dhambi ataingia kule mbinguni. Watakaorisi mji ule ni wale waliofua mavazi yao. Lazima mavazi yafuliwe, hata kama unipendi, lazima mavazi yafuliwe. Biblia inasema wataingia ambao mavazi yamefuliwa.
Tufue mavazi, fua mavazi, acha umbea, fua mavazi. Umesharudisha watu 10 saizi hawapo kanisani.
Acha umbea, hey, kwa jina la Yesu.
Unataka tusikwambie we nani? Petro anaambiwa shetani rudi nyuma. Wewe tusikwambie una nini? Tunakuogopa. Acha dhambi. Acha. Acha. Tuko ibadani tu hapa, kuna watu wanatumiana message. Sasa hizi Fred ashasimama. Yaani mtu jicho hajaja kanisani anapata tu taarifa kwenye message. Fred ameshasimama sasa hizi yuko madhabahuni anahubiri ujumbe huo.
Acha kwa jina la Yesu. Biblia inasema saa inakuja, wakati unakuja, itajulikana mbichi na mbivu iko wapi, maana unasindikiza watu kanisani. Acha hizo.
Hey! Siku moja mavuno,
Baada ya hayo mavuno litasika hiyo ya mwisho utasikia, sikujui vizuri.
jua kinanda na Ehe.
Yatakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utaku.
Wale ambao wanaona wao ni ngano, nyosha mkono juu. We kama ni ngano huko kanisani hapa, nyosha mkono juu. Tena uwe tu mkweli, inua mkono wako juu. Na kama unaona we ni makapi, simama hapo uongozwe sala ya toba leo.
Maana uzuri tu sio mzuri, ni kama mimi tu. Bado unalinga, unapoteza watu wengine nyuma, unarudisha watu nyuma. Kazi gani unafanya? Kuomba hauombi. Kuna watu wanaacha
kula, kuna watu wanafunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wanafunga kwa mwezi, wanakula wiki moja tu, siku zingine hizo wanaomba, wanajitabisha mbele za Bwana kwa ajili ya roho yako isipotee. We ni nani unamtumikia shetani kuwarudisha wana wa Mungu nyuma? Acha,
acha kabisa. Sikiliza, kuna watu wengine hapa mmefungwa ni kwa sababu mmebeba mizigo ya dhambi, hamtaki kuachia. Hautaki kuachia, hautaki kulingana na Mungu, hutaki kuwa mtakatifu. Biblia inasema mtu akawa mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike wakati na mtu yoyote ambaye ameamua kumlingana Bwana, kuna kuwa na viwango anapita, kwa sababu Mungu wetu ana viwango, anakupandisha viwango hadi viwango. Ni lazima utabadilika. Ukiona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hauwezi kufanya chochote katika ulimwengu wa roho, ujue kuna tatizo, kuna mizigo umeibeba,
lazima ing'olewe kwa jina la Yesu. Na mimi nasema ing'oke kwa damu ya mwana kondoo, iondoke ndani yako, na hiyo ndio itakuzuia usimwone Bwana.
Hiyo ndio itakuzuia. Tuliokoka zamani, uliokoka zamani kuliko nani? Kuliko Petro? Kuliko Yohana? Una nini? Badilika. Acha. Badilika.
Wamama, wafundisheni mabinti zenu habari za Yesu. Kizazi kinachokuja hapo mbele
si kama unavyozani wewe. Umri wa mama huyu unapopita, kinachozaliwa hapa hatujui, baada yake hatujui. Kwa nini? Tunatakiwa tutengeneze kizazi ambacho kitaleta, kitarudisha, kitaendelea kudumisha utukufu wa Mungu. Nyumba ya Bwana itaendelea kuwa na utukufu, sio kizazi ambacho kitaendelea kuleta machafuko na kufukuza utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mara ambapo unapofanya dhambi, unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unafukuza uwepo wa Mungu, unafukuza uwepo wa Mungu. Ndio maana kwenye Kutoka ile sura 33 mstari wa 15, Musa anasema naomba Mungu uhakika wa wewe kwamba utaenda na mimi, maana siwezi kwenda peke yangu. Mtu yoyote ambaye amefukuza uwepo wa Mungu, Mungu hawezi kwenda na wewe. Ndio maana maneno yamejaa, yamekuwa mengi mengi, yani maneno tu. Huwezi kuomba, usikii ndani yako kiu ya kuomba kwa sababu umeshamfukuza Mungu. Mungu uko Bagamoyo na wewe upo Kariakoo. Unakuja tu kanisani, mkaribie Mungu. Biblia inasema nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia ninyi. Mbona tuna majina ya kuwa hai lakini tumekufa?
Acha. Yaani umeshaandika kabisa hapo, fulani ameimba hivi, fulani ameimba hivi, fulani hajui kusolo, yani yule bora hata si solo, fulani hana sauti, hata kucheza hajui kucheza.
Huo sio ulokole. Ng'oa hayo magugu kwa jina la Yesu, yatakuzuia usifike mbinguni, na hivyo ndio vikwazo vitakufanya usimwone Bwana. Wamama, nyosha mikono juu alafu sema Bwana.
Wewe unafanya umbea kama vile unalipwa milioni 2. Namna gani? Napotea moja kwa moja. Yaani uko hapa lakini kuna vikundi vyako, ukitoka hapo naenda huko. Mungu yupo. Mungu yupo. Acha. Acha. Unataka kupona? Kuna mizigo weka pembeni. Weka pembeni. Mungu hachangamani. Hachangamani na chochote. Anawaambia msiende kwa waganga. Msichukue hirizi. Mnakuja kanisani mnaomba mpaka mnatoa machozi. Na huku umebeba vitu kiunoni. Siku vitakuniga. Umenyoka, tunaongeza na fimbo juu.
Acha tabia za ushetani. Huo ni ushetani. Biblia inasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Kuna mmoja lazima uachane naye. Na Mungu anasema mtu vuguvugu huyu nitamtapika. Hawezi kukaa na mtu vuguvugu, maana mtu huyu ni mnafiki. Ataenda kule nje, atachukua ya kule, ataonekana yuko pamoja na wale, kumbe mnafiki. Anachukua ya kule analeta ndani. Akija ndani anaonekana yuko pamoja na nyinyi. Akija kumbe amekuja kuchukua taarifa, anazipeleka nje. Leo acha.
Acha. Viongozi wa idara wanapata shida, wanalia. Watu mpaka wanakataa uongozi. Hey, staki, staki.
Fulani tutamuona. Tutamuona kama tamaliza mwaka, tutamuona. Tutamuona. Wewe ndio utakufa kabla mwaka hujaisha. Acha hizo tabia.
Acha kabisa. Wewe umekuwa shetani kabisa. Acha. Mungu amfanya mengi kwenye hii madhabahu, lakini kuna vitu vinazuia. Kuna watu wanazuia. Viko vitu vinazuia. Na wengine tunakaa nao tunajua tuko pamoja, kumbe hatuko pamoja. Wako humu. Sasa ule wako, maana hakuna mtu wa kushindana na Bwana. Na Mungu kama anakuacha anakuacha tu, na huyu akili zake ni hamna tu yani. Hivi anashindana na mtu aliyemuumba. Anakuangalia tu, labda utageuka siku moja. Utabadilika, uache kupoteza watu. Hii ni watu wangapi ambao kwa kidole chako, kwa mkono wako wamerudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Hatukuitwa kupoteza, hatukuita kutawanya, tumeitwa kukusanya. Tumeitwa kukusanya. Hivi hauogopi, haumii ndani ya moyo kwamba mwaka unaisha hakuna mtu mmoja niliyemshuhudia na amekaa kwenye wokovu, nimemfundisha neno mimi mwenyewe, amekulia kwenye mikono yangu? Ona kwenye kile kitabu cha Filemoni nadhani. Angalia Paulo anaposema na Filemoni, anasema kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu fungue hicho kitabu tusome kwanza. Kina sura moja tu hicho kitabu. Kiko huko. Kitabu cha Filemoni. Tuanze mstari
Tuanze mstari wa 8, anasema hivi: kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo. Nirudie tena mstari wa 9, sema lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo. Nani? Onesimo. Paulo anamwandikia Filemoni. Filemoni huyu alikuwa mtumishi wa Onesimo. Hasa inaonekana kuna kosa alitenda kwa Onesimo, na Paulo anajua, na Onesimo inaonekana kampeleka wapi? Gerezani. Wakati huo Paulo amefungwa, anamkuta nani? Anamkuta Onesimo gerezani. Halafu anamshuhudia habari za Yesu na anaokoka. Sasa anamwaminisha huyu Filemoni ya kwamba sikiliza, huyu mwanangu nimemzaa katika vifungo vyangu, kwa hiyo nakuagiza umwamini, uendelee kumtunza, uendelee kumshika asianguke. Ona ninavyosisitiza. Mbona si tunatapanya? Mbona tumekuwa na matabaka ndani ya kanisa? Si ni Wahaya, si ni Waha, we Muha, we Muhehe, umetoka wapi? Kwa kumbe kuna wa Paulo, Kuna wa Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Imani yetu ni moja. Ubatizo ni mmoja. Ungesoma elimu zote, wewe ni mtoto wa baba mmoja na mimi. Ungekuwa na fedha kuliko wenye fedha, wewe ni mtoto baba mmoja na mimi. Heshimu kila unayemuona. Tunza kile kitu Mungu amekupa. Tumeachilia magugu yameota, ndio maana yanatusumbua. Ndio maana yanatusumbua. Hizo ni tabia, na tabia hizi zinafanya kanisa halikui. Lazima zing'ooke, na tunazing'oa kwa jina la Yesu. Lazima zing'ooke, lazima zing'ooke. Hatubadiliki na hatuwezi kubadilika kama kuna vitu hatujaviacha. Kuna mizigo lazima tuiache kabisa, lazima tuiache. Hasa kama tu wazee wa kanisa tukikaa tupendane, huyo Mungu tunayemwabudu ni yupi? Kama mashemasi tu mkikaa nyewe wenyewe hamuelewani, Mungu mnayemwabudu ni yupi? Hamna kauli nzuri. Mungu ni yupi mnayemwabudu? Ni Mungu yupi? Wanakwaya mnaimba kwaya moja, mnajiona kuna mwingine anajiona na thamani kuliko wengine, kwa akisimama anataka abembelezwe, anataka abembelezwe.
He, mwenzetu vipi? Umeanza lini? Mbona haraka?
Na mmoja akaniambia, hey, vimenishinda nimewaachia. Unamwachia nani? Kila mmoja ana cha kwake, hakuna kumwachia mwenzake. Chukua ni mzigo wako, nenda nao, nenda nao, nenda nao, nenda nao, nenda nao, nenda nao, ni mzigo wako. Simama na Bwana. Yangemshinda Musa. Musa anatoka mlimani anakuta majamaa ametengeneza ndama ya dhahabu.
Musa akasema mama yangu.
Angeacha. Angeacha.
Nataka uje ibadani upigwe simu. Nyinyi mbinguni mbali. Mbinguni ni mbali. Nataka uje ibadani upigwe simu. Kweli.
Hivi ngoja nikuibie siri. Unajua kwa nini walokole wengi hatufiki kwenye yale mafanikio? Alisema askofu hapa juzi kwenye ile ibada ya Jumapili iliyopita kwamba imeandikwa tutakopesha, hatutakopa. Je, yanatimia kwetu hayo mambo? Kwa nini yatimii? Kanuni na sheria tufuate. Hatufuate.
Na kufuata kanuni kunahitaji gharama, hata kama unaona hapa, maana shetani kazi yake huwa ni anashawishi, anakubembeleza uione dhambi ni nzuri wakati ni mbaya, na wakati umefanya dhambi unapojuta, yeye anakukimbia na kucheka. Bwana asifiwe tena. Kwa nini hayatimii? Sikiza, ona wale wenzetu wanaomwabudu Mungu wao huko duniani wanaenda kwa masaa, hawana Ijumaa wala sijui lini, wanaenda kwa masaa. Sisi tu jamani, hata kakiwanja huna, hata baskeli tu huna, mtaji wenyewe una machungwa 10,000, muda ibada umefika,
Nipo nafanya kazi, niko busy. Endelea. Kuna mengine nitakuwa nasikia kwenye taarifa za habari, na ukifungulia huko kwenye taarifa habari unaona tumebarikiwa, tumeinuliwa. Unajiuliza, mimi huwa napita wapi? Unapita wapi?
Biblia inasema ni heshimu kwa mali zako, kwa vitu vyako vyote. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako.
Jamani mwalimu, njoo tufundishe tu wiki hii. Kwa nini mwalimu nafanyia hivyo? Jamani, tutakununulia hata soda basi, njoo. Njoo mwalimu. Hey. Yaani ukiona
unafanya huduma na umefikia wakati wanakwaya tu wanakubembeleza, njoo mwalimu.
Mwalimu jamani, we njoo tu. Nauli tunayo ya kurudi, njoo tu. Njoo uimbe jamani, mwimbaji we ni mkubwa, tunajua we ni mkubwa, njoo tu jamani, tutakupata ya soda. Njoo tu uimbe, tunabarikiwa na huduma yako.
Yaani ukiona umefikia viwango hivi, wewe ulishakufa, sio kufa tu, umeoza.
Sasa kurudisha hii mifupa mpaka ije ipate uhai ni kazi. Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu kwa kazi aliyowekwa ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Yaani utatolea hesabu. Utatoa hesabu. Utatoa hesabu. Hukuja kanisani mpaka umebembelezwa uje uimbe.
Sio uimbe tu kwenye mkesha utabarikiwa na wewe. Hi, we nani? We nani? Na wakati mwingine tumekumbatia vitu ambavyo vinatuondoa kwenye uwepo wa Mungu.
Mtu mpaka abembelezwe, akumbatiwe. Na ndio maana tumuoni Mungu wakati mwingine abembelezwe, anafanya vibaya, anataka asiambiwe. Anaenda kinyume na mapenzi ya Bwana, anataka asiambiwe. Sasa itakuwa ni kanisa gani?
Biblia inasema msiache kuonyana kwa jina la Yesu. Kama vile mnavyoona, kadri mnavyoona zile siku zinakaribia. Na mimi nataka nikwambie Yesu anarudi. Kila mmoja kazi yake ataionesha. Hata wewe unayesema huna huduma, huduma unayo Bwana amekupa. Hakuna mtu ambaye hajapewa kitu. Kila mmoja na kitu amepewa na Mungu.
Chunga mwanangu, chunga hicho ulichopewa, utadaiwa. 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 Utadaiwa, utadaiwa. Utadaiwa. Kuna vitu hutamkuta kiongozi wako yuko hapo, hutamkuta Fred hapo. Wewe mwenyewe unasimama na Mungu hivi. Haya mama Edifa, Esther, Joseph, tunaomba utuambie
ulifanya nini duniani? Kazi gani ulifanya? Wangapi walisimama kwa ajili yako? Wangapi walikufa kwa ajili yako? Wana wa Mungu, hakuna kitu cha thamani kama kumpata Kristo. Kama hauna Mungu na upo kanisani, hiyo ni kazi bure. Hakuna, hakuna, hakuna. Ndio Musa anasema kama Mungu uende na mimi basi tuambie tu hapa. Hatuwezi kuondoka hapa. Hakuna kitu kigumu kama kutembea bila Mungu. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Na hiyo ndo laana. Laana ya kwanza ni kutembea bila Mungu kwenye maisha yako, unaenda mwenyewe. Kamuulize Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ubaya wa kwanza. Hiyo ndio laana ya kumkosa Mungu. Kwa nini uimbe hapa na umebeba mizigo ya ajabu ajabu? Wanakwaya wenzako wanashinda kusimama, umewaangusha. Watu hawezi. Tunahubiri hivi, mwingine amekaa vikao huko, hajui kuhubiri. Yule hawezi kuhubiri. Wewe ni nani wewe? Wewe ni pepo mdogo mdogo, ondoka kwa jina la Yesu.
Acha mambo hayo. Acha. Acha, acha. Ukipigiwa simu siku moja uje kwenye huduma ujue Mungu anakupenda. Ujue Mungu anakupenda. Lakini nyakati hizi tulizo nazo sio za kupigiana simu. Mwambie Bwana kukumbushe, maana huyo anayekupigiaga simu kuna siku atakuwa ametaliwa, hayupo, ameenda na Bwana, Bwana amemchukua, na wewe unasubiria uone message ya askofu ndio uje kanisani. Imekula kwako. Imekula kwako. Unasubiri message ya askofu ndio uje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa tunachagua ibada. Nasema ibada ya mkesha haina moto, haina watu wengi. Mtu mmoja akaja akasema, mbona mnakuaga wachache hivi? Nije kufanya nini? Wewe ndani kuna kitu. Ndani kuna kitu. Mbona mnakuaga wachache hivi, tunakuja kufanya nini? Jumatano mimi siwezi kuja kwenye ibada ya Jumatano, nakuja ya Jumapili. Kuna wengine mpaka sasa hamjamaliza ibada, washaondoka. Wewe unajua Mungu unayemtumikia kweli? Unajua Mungu unayemtumikia? Unajua umuhimu wa ibada? Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu. Ibada ni mahala pa Mungu na mwanadamu kukutana na kuzungumza mambo yao. Ibada ni mahala ambapo mwanadamu anakaa faragha na Mungu wake, halafu wanazungumza mahala pa ibada. Biblia inasema kule Adamu, kule mwanzo Adamu na Mungu, kila linapopunga jua walikuwa wanakutana, wanafanya maongezi, wanafanya ibada. We kama ufanyi ibada utakuwaje hai? Uhai unapata wapi? Uzima unapata wapi? Ndio tunapata watu wabishi kanisani, hawataki hata kusikiza viongozi wao. Ndio maana nakuta manabii na mitume wamekuwa wengi, kwa sababu kila mmoja anajua, kila mmoja ni mchungaji, kila mmoja ni mwinjilisti. Na ndio maana tumeshindwa kuheshimu kazi ya Bwana, kwa sababu kila mmoja anajiona anajua, kila mmoja anaona ni mwalimu anaweza kufundisha kwaya. Hiyo ni kalama. Heshimu, tunza. Kila mmoja anaona ni mchungaji. Na hata tu huyu mtu ukimwambia uje kanisani, wakati mwingine ukimwambia acha jambo fulani sio zuri, unanifuatilia.
Wewe afu kaka unanifuatilia, unanitafuta. Umeanza muda mrefu na kuangalia tu. Mtakuwa na shingo ngumu mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa na shingo ngumu mpaka lini? Mungu anakusudi na mtu mmoja hapa. Huu mwaka huo ni mwaka wa tofauti. Acha. Sikiza jamani, kutembea kwenye utakatifu ni gharama. Ni gharama. Ni gharama, nasema tena ni gharama. Hautacheka na kila mtu.
Hautacheka na kila mtu. Ndio Yesu unaona anapoenda mlimani kuna watu anawachagua. Hawezi kwenda na wanafunzi wote 12. Kuna watu wa kwenda nao mlimani. Hawezi kukaa na kila mtu. Wewe tu kijana hata hujaoa unaitwa unalala na mabinti. Haujaoa unalala na mabinti huko nyumbani. Unataka kukua, unakuwa uende wapi? Acha. Acha. Halafu tukisema nasema anajifanya watakatifu. Ni kweli tunajifanya watakatifu maana tunatafuta kwa bidii. Paulo anasema sijafika bado, ile nakaza mwendo nifikie ile medali, naendelea. Na ndio maana unaona mzee sipungui. Bwana asifiwe. Kuna vitu utakatifu ni gharama mabinti. Kijana, utakatifu ni gharama. Utakutana na binti.
Hey, unasema binti, binti huyu. Mungu anipe nini? Naona kabisa shetani ameshafungua milango. Hakuna kikwazo cha kukwaza wewe kwenda kulala na huyo binti. Na nimeona kabisa walokole wengine wanasema, Mungu anipe nini? Mungu amenipa bahati. Na umeokoka. Yaani wewe unatakiwa upigwe fimbo. Fimbo za mti kabisa unachumwa. Mchungaji anatupa, si wazee wa kanisa tunakaa na wewe kule. Tunakuweka fimbo. Tunakuonya. Unaonywa.
Acha. Acha. Umbea ni dhambi, Biblia inasema ole wako anayemzingizia mwenzake uongo. Na kazi ya umbea huwa haifikishi vile vitu kama vilivyo. Lazima ili uwe umbea, ili ukubalike, lazima uongeze chumvi, na chumvi ile sio iwe wastani, izidi, izidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kama jambo likuwa hivyo lazima liwe hivi. Nasikiliza, ubaya unapata nguvu haraka kuliko wema. Maanake ubaya unavuma haraka kuliko wema. Angalia ukikuzushia jambo hapo saizi itakavyokuwa. Angalia. Angalia. Kazi yako ni kugombanisha watu, wanagombana, wanapigana ngumi huko umekaa sema,
watajua.
Wewe umekaa watu wanakufa kiroho. Watu wanakata tamaa, wanaona tena hakuna kuendelea. Wewe Mungu yuko wapi jamani? Nilienda pale nikapate faraja, mbona naona moto? Naona moto, naona moto.
Kuna nini Mungu? Kwa nini umenileta hapa? Kumbe maskini ya Mungu ilikuwa ni kusudi la Mungu aje, lakini amekutana na simba, amekutana na dubu, amekutana na kina Sanibalati, amekutana na kina Goliati. Ng'oa hiyo roho ya Goliati, Mungu atakudai. Ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa, acha. Acha kwa damu ya mwana kondoo. Acha. Acha. Nikamwambia mtu mmoja, sijui walokole, nikauliza hivi huyu alipookoka alifundishwa na nani? Babake wa kiroho wa mwanzo alimfundisha neno alikuwa nani huyu? Niambia wewe, kwani unafanya mambo haya sio mazuri? Na ameokoka, anafanya huduma. Kwani wewe toka uokoke hujawahi fanya dhambi? Toka hujawahi fanya dhambi. Unamuonya huyo. Hujawahi fanya dhambi. Niache bwana. Na watu hawataki tuseme ukweli. Imeandikwa kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 3, anza ule mstari wa 7. Biblia inasema atendaye haki yuna haki, kwa kuwa Mungu mwenyewe ana haki, lakini atendaye dhambi ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Anayetenda dhambi ni wa shetani. Sasa rudi huku mwanzo. Rudi huku mwanzo kwenye sura ile ya kwanza mstari wa 9. Anasema hivi, kama tukitenda dhambi, anasema tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe makosa yetu na kutusafisha na udhalimu wote. Na tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, tumfanya Mungu kuwa muongo. Hasa nenda kwenye sura ya pili. Biblia inasema watoto wadogo mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye. Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi. Biblia inaendelea kule mbele, inataja maneno magumu, inasema yeye ndio kafara yetu. Hivi unajua mtu anayejitoa kafara kwa ajili ya mtu mwingine? Inasema yeye ndio kafara yetu. Unataka uingie kanisani na uko nje unafanya vitu vya ajabu. Kuna ndoa za watu huko hazisimami kwa sababu yako wewe. Binti huko kanisani. Mwingine mama umeolewa unashindwa kuwa hata na adabu. Kuwa na adabu, umeolewa, ukiolewa olewa. Acha, mengine ni mapepo kwa jina la Yesu. Kataa. Kataa. Unamchekea shetani. Shetani sio ndugu yako.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.